Kwa jina naitwa Disciple Lewis Mpoli, ni mchungaji kiongozi wa Reality of Christ Arusha. Siku ya leo tunaenda kuwa na ibada nzuri sana ya neno la Mungu, lakini pia na maombi ya kufunguliwa. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa kuwa mwaminifu na kunipa hii nafasi. Najua ni kwa sababu ya neema yake, lakini pia napenda nimshukuru sana babangu wa kiroho, mtumishi wa Mungu Sunbellakyando, salamu zimfikie pale popote alipo kwa kuniamini na kunipa hii nafasi. Nakukaribisha sana popote unapoisikiliza Radio Zion Impact. Kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako siku ya leo. Kaa vizuri, jiandae kusikiliza neno la Mungu na jiandae kufunguliwa. Leo ni siku ambayo imebeba shuhuda yako. Ndio maana title ya kipindi hiki tunaita Encounter Your Testimony, au kwa Kiswahili nasema kutana na ushuhuda wako. Kwa hiyo naamini leo ni siku nzuri sana ya kwenda kufunguliwa, lakini pia tunakushauri ufuatilie mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kupata masomo yetu mbalimbali na kuweza kupata matangazo mbalimbali. Facebook unaweza ukaandika Reality of Christ Arusha, utatupata pale vizuri kwenye page yetu ya Facebook. Lakini pia kwenye page ya Instagram unaweza ukaandika Reality of Christ Arusha au roc.arusha, ukatupata pale vizuri. Lakini pia kupitia YouTube unaweza ukatupata vizuri, unaweza tukaandika Reality of Christ Arusha, utapata pale mafunzo yetu mbalimbali ambayo tumepata nafasi ya kujifunza kupitia Roho Mtakatifu. Lakini pia utapata nafasi ya kufunguliwa pia kupitia masomo yetu. Na leo tutaenda kujifunza somo zuri sana ambalo litakufungua ufahamu wako, lakini pia utapata uelewa wa kiroho ili uweze kushinda vita mwilini. Kwa sababu 90% ya changamoto ambazo unapitia zinatokana na vita ya kiroho. Kwa hiyo ukiweza kushinda vita ya kiroho ni rahisi sana kushinda vita mwilini. Na kichwa cha somo ambacho leo tunaenda kujifunza kinaitwa namna ya kumshinda jini mahaba. Na katika hili somo tutaenda kujifunza namna hii nguvu ya giza inavyofanya kazi na namna hii nguvu ya giza inavyoharibu maisha ya watu. Tunapozungumza jini mahaba, nimeshindwa kupata neno fasaha la Kiswahili ambalo ni zuri sana, lakini kwa lugha ya Kiingereza kuna maneno mawili ambayo ni mazuri sana. Wanatumia spiritual husband and spiritual wife. Hawa jini mahaba wapo katika makundi mawili. Kuna ambao ni jinsia ya kike na kuna ambao ni jinsia ya kiume. Na hizi nguvu za giza, kwa nini tunaziita spiritual wife na spiritual husband? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho zinajiunganisha na mtu na zinajifunua kama mume katika ulimwengu wa roho, au zinajifunua kama mke katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunaziita spiritual wife na spiritual husband. Lakini pia tumeamua kutumia title ya jini mahaba. Na hizi nguvu za giza zimekuwa zikiwatesa watu wengi sana, lakini wameshindwa kujua kama ni uhalisia wa kile ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana utagundua kama una changamoto ya kuambatanishwa na jini mahaba, utagundua kuna aina ya ndoto huwa unaziota. Kundi la kwanza la ndoto ambazo unaweza ukaziota, unaweza ukaota unashiriki tendo la ndoa na mwanaume usiyemjua, au wakati mwingine wanaweza wakatumia picha ya mwanaume ambaye unamjua. Lakini pia wakati mwingine kwa wanawake unaweza ukaota mwanaume, lakini kwa mwanaume unaweza ukaota mwanamke anakuja kushiriki na wewe tendo la ndoa kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono ya usiku. Lakini pia kuna changamoto ambayo nikutana nao ni hatari sana. Mwanaume anakutana na spiritual husband. Mwanaume anakutana na jini mahaba wa kiume, anashiriki naye tendo la ndoa kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Na pia wakati mwingine mwanamke anaweza kukutana na spiritual wife akashiriki na mwanamke mwenzake tendo la ndoa kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Hiki kitu ambacho unazungumza siku ya leo sio story au sio simulizi, ni kitu ambacho kinatokea kabisa katika ulimwengu wa roho. Usipokuwa na ufahamu wa kuelewa kama hii ni changamoto, utakuwa unaona ndoto za kawaida. Kwa hiyo leo tutapata nafasi ya kujifunza namna hizi nguvu za giza zinavyofanya kazi na jinsi ya kushughulika na hizi nguvu za giza.
Na hizi nguvu za giza, spiritual wife na spiritual husband, target yao kubwa sana ni kuhakikisha wanaharibu eneo la ndoa. Hiyo ndo engo ya kwanza ambayo wanashughulika nayo. Lakini engo ya pili, wanahakikisha uchumi wako hakuna ambacho kinasogea. Lakini pia kama hujaolewa au haujaoa, wanahakikisha wanashughulika na eneo lako la mahusiano. Wanahakikisha uvuki katika hilo eneo. Leo tutaenda kujifunza kwa mifano namna hizi nguvu za giza zinazofanya kazi. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, kuna kitu cha kushangaza sana Paulo anakieleza hapa. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Nitarudia tena. Kama unanifuatilia vizuri, naomba ufungue Biblia yako hapo ulipo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Lakini ukisoma katika Biblia zingine za Kiingereza kuna kitu kizuri sana kinaelezwa. Ukisoma katika version ya TPT inasema, the one who joins himself to the Lord is mingled into one spirit with him. Maana yake katika ulimwengu wa roho, roho mbili zinaweza zikaunganishwa zikawa roho moja. Ndio hichi ambacho Paulo anakizungumza. Ila anachokizungumza Paulo, anazungumza upande wa Mungu kwamba roho ya mwanadamu inaweza ikaunganishwa na roho ya Mungu vikaunganika pamoja. Ndio maana ukiangalia kwenye hili neno ametumia roho ya herufi ndogo, maanake anazungumza roho ya binadamu inaweza ikaunganishwa katika ulimwengu wa roho. Na hii kanuni ambayo inatumika upande wa nuruni ndio hii kanuni ambayo nguvu za giza wanaitumia. Wanahakikisha wanaunganisha roho mbili tofauti. Inaweza ikawa ni roho ya mwanaume na roho ya jini la kike katika ulimwengu wa roho. Inaweza ikawa roho ya mwanamke ikaunganishwa na jini la kiume katika ulimwengu wa roho. Lakini pia nimekueleza hapo awali, wakati mwingine inaweza ikawa ni roho ya mwanamke ikaunganishwa na roho ya jini la kike katika ulimwengu wa roho. Au inaweza ikawa ni roho ya mwanaume ikaunganishwa na roho ya jini la kiume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa hii kanuni nguvu za giza wanaifahamu vizuri sana, na ni kanuni ambayo wanaiapply, wanaitumia. Na hiki ambacho nakizungumza, ukitaka ujue ni halisi na kinatokea kabisa katika ulimwengu wa roho, unatakiwa ujue ni aina gani ya ndoto ambazo wewe unaziota. Kama umeunganishwa na roho za jini mahaba, lazima utakuwa unaota ndoto kama zifuatazo. Ndoto ya kwanza ambayo utakuwa unaiota, utakuwa unaota unashiriki tendo la ndoa. Na wakati mwingine ukiamka unashangaa kabisa umechafuka. Maana yake hicho ambacho unakiota sio ndoto ya kawaida, ni viashiria juu ya kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Au wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unavishwa pete na mtu ambaye usiyemjua. Na wakati mwingine unaweza ukawa unavishwa pete wakati tayari upo kwenye ndoa na umeshaolewa. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni jini mahaba ambao linahusika kwenye kuvisha hiyo pete. Maana yake wanakuingiza kwenye agano ambalo wewe mwenyewe hulijui. Na kuna wengine, kundi lingine la ndoto ambazo wao wanaziota, unaweza kuota ndoto unaoa au unaolewa. Watu wako kwenye harusi wamekusanyika, alafu mtu anaoa au anaolewa. Na pengine huyo mtu tayari alishaolewa na yuko kwenye ndoa, anashangaa anaota ndoto za namna hiyo. Maana yake hiyo ni kiashiria katika ulimwengu wa roho kuna ndoa nyingine tofauti na ndoa ambayo unayo mwilini. Lakini pia ndoto ambazo unaweza ukaziota, mara nyingi hizi roho za spiritual wife na spiritual husband zinakuja kwa maumbo ya sura za mwanadamu tofauti tofauti. Leo inaweza ikatumia sura ya bibi yako, kesho inaweza ikatumia sura ya mjomba, kesho kutwa inaweza ikatumia sura ya shangazi. Wakati mwingine Walivyokuwa hawana adabu, wanaweza kutumia hadi sura ya mtumishi wa Mungu. Unashangaa huyo mtumishi mnaheshimiana, amekuja katika ndoto, mnashiriki tendo la ndoa. Maana yake katika ulimwengu wa roho sio mtumishi, ila ni hiyo nguvu ya giza inatumia sura tofauti tofauti. Ukiona unapata ndoto za namna hii, unatakiwa tayari uwe makini, uweke alert. Na nitakueleza kwa mifano. Kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea, ni mtu mzima kidogo, ni bibi, yuko kwenye ndoa takriban karibia miaka 50 na kitu, lakini mume wake nikapata nafasi ya kukutana naye, akaniambia kila ikifika saa 6 usiku anashangaa mke wake anaanza kufanya vitendo asivyovijua. Yule mwanaume akimwangalia yule mwanamke anakuta anafanya vitendo asivyovijua, na akimwamsha yule mwanamke aamki, manake hana ufahamu juu ya kile ambacho kinatokea. Na akiangalia yule mwanaume anaona kabisa ni viashiria ya kwamba yule mwanamke anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo wakati mwingine hii roho ikawa inakuja kuanzia saa 6 usiku inashiriki tendo la ndoa na yule mwanamke mpaka saa 11. Mara ya kwanza huyo mwanaume akaona kitu cha kawaida, lakini hiyo hali ilivyozidi kuendelea akaona kuna kitu hakiko sawa. Na wakati mwingine wakilala kwenye kitanda wanashangaa, wanahisi kama kuna mtu yupo katikati yao. Kwa hiyo wakiangalia wanaona kabisa kuna mtu yupo katikati. Kumbe katika ulimwengu wa roho yule bibi alikuwa amefunga ndoa na jini mahaba katika ulimwengu wa roho. Na hilo jini mahaba lilikuwa linahakikisha linatumia lango la ndoto na lango la maono. Yule bibi akienda kulala tu inahakikisha hilo jini mahaba linakuja linashughulika na yule bibi. Kwa yule mwanaume akakaa akakaa, miaka ikawa inazidi kwenda, lakini vitu vikawa vinazidi kuharibika. Kwenye tumbo la yule mwanamke kukawa kuna magonjwa yamepandikizwa. Na wakati mwingine yule mwanamke akawa anaota ndoto ananyonyesha katika ulimwengu wa roho. Na akashangaa bibi kizee anaanza kutoa maziwa. Haya maziwa yanatoka wapi? Akawa anashangaa. Maana yake hicho ambacho alikuwa na experience usiku akilala ndo ambacho katika ulimwengu wa roho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea katika uhalisia wake kabisa. Na nitakueleza makundi mawili ya hizi nguvu za giza. Kundi la kwanza la hizi nguvu za giza ni nguvu za giza ambazo zinajifunua kama mizimu. Tunaita ancestral spirits kwa lugha ya Kiingereza. Zinajifunua kama mizimu. Na ili kundi la kwanza ndo kundi ambalo ni nguvu za giza sumbufu sana. Na katika ulimwengu wa roho tunaziita level ya falme na mamlaka, kwa sababu zina uhalali juu ya huyo mtu kumshikilia. Kwa hiyo unakuta mtu katika ulimwengu wa roho tayari ameshaolewa, katika ulimwengu wa roho tayari ana ndoa, na kama ni mdada ambaye yuko kwenye mahusiano, itakuwa ni vigumu sana huyu mdada kuvuka kwenye eneo la mahusiano, kwa sababu zile nguvu za giza katika ulimwengu wa roho zinakuwa zimemshikilia kama mke wake, na zinakuwa na uhalali na zinakuwa zina wivu, kwa sababu ile ndoa katika ulimwengu wa roho ni ndoa ambayo halali. Ndio maana utagundua katika mila za Kiafrika kuna mila zingine watoto wote wajukuu wa kike wanakabidhiwa kwa babu. Zinafanyika ibada, zinafanyika mila na desturi, mtoto wa kike anavalishwa pete ya ngozi. Na kuna mila zingine mtoto wa kiume, wajukuu wa kiume wanakabidhiwa kwa bibi, wanavishwa kabisa pete za ngozi. Na kuna mila na desturi ambazo zinafanyika kuhakikisha hiki kitu kinakamilika. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukashangaa unamuota babu anakuja kwa njia ya ndoto, alafu anashiriki na wewe tendo la ndoa. Unaweza ukamuota bibi anakuja kwa njia ya ndoto, anashiriki na wewe tendo la ndoa. Hiyo sio ndoto ya kawaida, manake hiyo ni mizimu ambayo inajifunua kwa umbo la bibi na ni mizimu ambayo inajifunua kwa umbo la babu. Inakuja maalum kuhakikisha wanaharibu kile ambacho umekibeba. Kwa ili kundi la kwanza, usipokuwa na uelewa wa kiroho utakemea sana moto ulao, utashangaa hizi nguvu za giza ziondoke. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hizi nguvu za giza kuna matambiko, kuna mazindiko, kuna maagano, kuna hukumu ambazo zilifanyika katika ulimwengu wa roho.
ambazo zina uhalali wa kushikilia wewe kama mke au mume wa hizo roho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili uweze kuzishinda ili kundi la kwanza ambao ni mizimu, unatakiwa kutumia damu ya Yesu kufuta kila uhalali wa hizi nguvu za giza ambazo zimekushikilia katika ulimwengu wa roho. Na hivi ninavyozungumza, kuna msikilizaji unanisikiliza wa Radio Zion Impact. Umejaribu kupeleka moto lao, unashangaa bibi anakuja kila usiku. Umejaribu kupeleka moto lao, umefanya maombi ya vita kila namna, na umebadilika, umekuwa church tourist. Unahama kanisa moja unaenda kanisa lingine, unadhania hizi nguvu za giza zitakuachia. Lakini kadri unavyozidi kuhama makanisa ndio hizi nguvu za giza zazidi kuandama. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho unachotakiwa kufanya, unatakiwa kutumia damu ya Yesu kufuta kila uhalali juu ya hizo nguvu za giza. Na kuna mila zingine hawatumii babu au bibi, wanatumia shangazi na mjomba. Unashangaa shangazi anakuja kwa mwanaume kwa njia ya ndoto, anashiriki naye tendo la ndoa. Au unashangaa mjomba anakuja kwa mtoto wa kike anashiriki naye tendo la ndoa. Maana yake inatofautiana kulingana na mila na desturi za jamii husika. Kuna dada mmoja nilipata nafasi ya kuomba naye, alikuwa na miaka 44, alikuwa anaelekea mwaka 45. Na kila mahusiano anayoingia lazima mahusiano yavunjike. Na ni dada mzuri tu, wala hana shida yoyote, anampenda Mungu, ameokoka, ni mtu mtoaji, ni mtu ambaye yuko committed sana kwenye mambo ya Mungu. Lakini kila mahusiano anayoingia anaishia disappointment. Na nilipopata nafasi ya kuomba naye, nguvu za giza zikalipuka. Babu akalipuka akasema, huyu ni mke wangu halali, siwezi kuruhusu aolewe, na ninahakikisha nitamwachia atakapofikisha miaka 45. Najua hawezi kupata hata uzao wa aina yoyote. Sasa ndugu msikilizaji wa Radio Zion Impact, mimi sielewi una umri gani na sielewi umehangaika changamoto ulizokutana nazo kwenye eneo la mahusiano ni changamoto za namna gani. Lakini hizi nguvu za giza haziwezi kukuachia uingie kwenye ndoa. Haziwezi kukuachia uwe na mahusiano ambayo yako huru. Watahakikisha wanaleta mafarakano ili au mahusiano yasiishi. Kwa hiyo dada nilipoweza kumwombea, hiyo nguvu ya giza ikasema miaka yote tumemshikilia huyu, tunahakikisha haolewi. Kwa hiyo baada ya kumwombea ile nguvu ya giza ikaondoka. Nguvu ya giza tu ilivyoondoka, wanaume wakaanza kumtafuta. Wakasema, ulikuwa wapi? Mbona tulikuwa hatukuoni? Maanake katika ulimwengu wa roho huyu dada alikuwa amevikwa hadi vazi la kutokuonekana. Kwa hiyo hizi nguvu za giza zina uwezo hata kumvika mtu vazi. Zinahakikisha zinakuvika vazi hauonekaniki. Unaweza kuta sio tu vazi la kuonekanika, wanaweza kuvisha hata vazi la kukataliwa. Unashangaa ni dada mzuri, ni dada mrembo, lakini hauolewi. Kila unayekutana naye anaishia kukuletea disappointment. Anaishia kuletea disappointment. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ipo roho ambayo imekushikilia kama mke au kama mume, na ina uhalali, inahakikisha hauvuki katika hilo eneo. Na kuna mtu mmoja nikakutana naye, naye ni binti mzuri tu, akanishangaza sana. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi hakuna mtu hata mmoja anayenifuata hata kuniambia tu nakupenda, hakuna. Miaka inaenda hakuna hata mmoja. Rafiki zake wanapata watu wanaolewa, rafiki zake wanapata watu wanaingia kwenye mahusiano na mahusiano yao yanaenda vizuri, lakini yeye hata mtu mmoja anayemfuata kumwambia nakupenda hakuna. Na nilipopata nafasi ya kuomba naye huyu dada, ukashangaa nguvu za giza zinalipuka. Mjomba analipuka, anasema huyu nimemshikilia ni mke wangu, haruhusiwi kuingia kwenye mahusiano wala haruhusiwi kuolewa. Kwa ili kundi la kwanza, ndugu msikilizaji wa Zion Impact Radio, ninapenda nikushauri kitu kimoja. Fuatilia hili somo kwa umakini, na hizi kanuni ambazo tunajifunza siku ya leo hakikisha unazitumia vizuri sana ili kuweza kuvuka katika hili eneo, kwa sababu ni Roho Mtakatifu amenifunulia hili somo na kuna watu anataka ashughulike nao siku ya leo. Mwisho wa somo leo, siku ya leo, kuna watu Roho Mtakatifu ataenda kuwafungua. Kwa ili kundi la kwanza ambao ni mizimu, unatakiwa kutumia damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Maana yake hata kama hizi nguvu za giza zina uhalali, hata kama hii mizimu ina uhalali, Ukitumia damu ya Yesu, hii mizimu inakuwa haina uhalali tena juu ya maisha yako. Hilo ndo kundi la kwanza. Lakini kundi la pili la hizi nguvu za giza ambao ni majini mahaba, ambao kwa Kiingereza naita spiritual husband na spiritual wife, tunaita majini, ndo kundi la pili. Na kwa nini tunaita majini? Ni kwa sababu asili yake wanatokea baharini, ndio maana tunaita majini. Hizi nguvu za giza ambao ni kundi la pili, ambao ni majini, hawa kidogo ni wepesi kushughulika nao kwa sababu wanakuwa hawana uhalali juu ya mtu, lakini zinapata nafasi ya kumwingia mtu kwa sababu huyo mtu anakuwa hana ulinzi. Ndio maana ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo linaeleza vizuri sana. Linasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta sehemu ya kupumzika asiipate. Huiangalia nyumba yake akasema nitarudi nyumbani mwangu. Akiiona tupu imefagiwa na kupamba, anaenda kuwatafuta wenzake saba ambao ni waovu kuliko yeye, wanarudi katika ile nyumba, wanamwingia huyo mtu. Maana yake kuna watu wengine ambao katika ulimwengu wa roho wakionekana wanaonekana kama nyumba ambazo ziko tupu. Kiroho tunaposema nyumba tunazungumza kwa habari ya mwili. Kuna watu wengine miili yao ni miili ambayo iko mitupu, haina Roho Mtakatifu wala haina roho nyingine yoyote ya nguvu za giza. Kwa hiyo zile nguvu za giza zinapozunguka zunguka zikiangalia, zinaona nyumba hii ni tupu, zinaamua kumwingia huyo mtu. Kwa hiyo unaweza kuta mtu ameolewa na Subiani, mtu ameolewa na Makata, mtu ameolewa na Sharifu. Hayo tunaita ni majini, asili yake wanatokea baharini. Na hizi nguvu za giza ambao ni kundi la pili ni rahisi sana kushughulika nazo kwa sababu zinakuwa hazina uhalali, zimemwingia mtu tu kwa sababu hana ulinzi. Kwa hiyo ukipeleka moto ukizikemea, utashangaa ghafla hizi nguvu za giza zinakimbia. Kwa hiyo hizi nguvu za giza zinahakikisha kwenye eneo la ndoa hakuna chochote ambacho kinaenda. Wanahakikisha kwenye eneo la mahusiano hakuna chochote ambacho kinaenda. Na leo mwishoni tutapata nafasi nzuri sana ya kushughulika na kila majini ambayo yameshikilia mahusiano yako, na kila majini ambayo yameshikilia ndoa yako, kila mizimu ambayo imeshikilia ndoa yako, kila mizimu ambayo imeshikilia mahusiano yako, kila mizimu na majini ambayo yameshikilia uchumi wako. Leo tunaenda kushughulika nayo. Na baada ya somo ya leo utashangaa hata mfumo wako wa ndoto utaenda kubadilika. Utashangaa hata mfumo wa maono yako ya usiku utaenda kubadilika, kwa sababu hizi nguvu za giza zinapenda sana kutumia malango mawili. Zinapenda kutumia lango la maono ya usiku na zinapenda kutumia lango la ndoto. Sasa natamani tuanze kuona ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye maisha ya mtu kama hizi nguvu za giza zikimshikilia huyo mtu. Kitu cha kwanza ambacho utaanza kukiona, kuna kitu ambacho tunaita spiritual droughtness, au kwa lugha ya Kiswahili tunaita ukame wa kiroho. Utashangaa ulikuwa ni mwana maombi mzuri sana, ulikuwa ni mtu wa kufunga sana, ulikuwa ni mtu wa kushandalai sana, unanena kwa lugha sana, lakini ukiota tu ndoto ya hizi nguvu za giza, majini mahaba, utashangaa ghafla unashindwa kuomba, utashangaa ghafla unashindwa kufunga, utashangaa ghafla unashindwa hata kusoma neno. Maanake katika ulimwengu wa roho ukiona hizi dalili zote, maanake tayari kuna ukame wa kiroho ambao umeingia katika maisha yako. Na huu ukame wa kiroho ukishaingia, ni rahisi sana kupigwa kwenye hilo eneo, kwa sababu unakuwa hauna ulinzi, kwa sababu unakuwa hauna maarifa ya kimungu. Lakini kitu cha pili ambacho kinaanza kutokea katika maisha ya huyo mtu, wanahakikisha wanakuvisha vazi la kiroho. Katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna vazi ambalo umevishwa. Kuna mtu mmoja, yeye kila mwanaume aliyekuwa anakutana naye, huyo mtu nilipata nafasi ya kumwombea, huyo mwanaume alikuwa anamwamkia shikamoo, na ni binti mdogo tu, anamwambia shikamoo bibi. Sasa akawa analia, anasema mtumishi, wananiita bibi bibi, wananiamkia, nategemea mtu ambaye atani approach, na shangaa ghafla ananiamkia. Na nilipopata nafasi ya kuomba naye, zile nguvu za giza zikalipuka, akasema huyu tumemvisha sura ya bibi. Kwa hiyo watu wakimuona katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nyama, wanamuona kama bibi mwingine. Kwa hiyo mwanaume yeyote akitaka kupropose, akitaka kumuoa, anaona mimi siwezi kuoa bibi. Na kumbe ni kijana tu, wala hana shida yoyote.
Kwa hiyo hizi nguvu za giza zina tabia ya kuvisha watu mavazi na zina tabia ya kuvisha watu sura katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza ukaota umeishaolewa, unaweza ukaota unaishi na mwanaume, lakini katika ulimwengu wa roho tayari unakuwa umevikwa vazi ambalo ni shela, unaonekana tayari umeishaolewa. Ndio maana wanaume wengine hawawezi wakaja kupropose kwa sababu wakikuangalia katika ulimwengu wa roho unaonekana tayari umeishaolewa. Kwa hiyo hizi nguvu za giza zina tabia ya kuvisha watu sura, lakini zina tabia ya kuvisha watu mavazi. Kuna mtu mmoja ambaye nilikutana naye, ni mwanaume, yeye sehemu yoyote anayopita watu wanakasirika, wanatamani wampige. Kwa dada mmoja akaniambia kuna mwanaume mmoja anakuja hapa kanisani, natamani nipigane naye kweli kweli. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ananikera tu, ananiuzi. Mimi nikapata nafasi ya kumtafuta huyo mwanaume nikaomba naye. Nilipoomba naye zile nguvu za giza zikalipuka. Akasema huyu alikuwepo bibi ndani yake anayejifunua kama mke wake katika ulimwengu wa roho. Akasema huyu nimemvika vazi la rejection, vazi la kukataliwa. Popote anapopita watu lazima wamkatae. Kwa hiyo hizi nguvu za giza zina tabia ya kuvika watu mavazi. Lakini kitu kingine ambacho wanakifanya, mtu yoyote ambaye amefungwa na hizi nguvu za giza, wanahakikisha wanapandikiza ndani yake roho ya uzinzi. Wanahakikisha huyu mtu hata awe ameokoka vipi, anaweza akasema uzinzi leo ndo nakuaga goodbye. Unashangaa baada ya lisaa tu ameenda kufanya uzinzi. Kwa hiyo huyu mtu unatakiwa umwangalie kwa jicho la kiroho. Ukimwangalia kwa jicho la mwilini utaishia kumhukumu, lakini ukimwangalia kwa jicho la kiroho, manake kuna roho ya uzinzi ambayo inakuwa imepandikizwa ndani yake. Hii roho ya uzinzi inahakikisha huyu mtu anafanya uzinzi muda wote. Na neno la Mungu linasema dhambi zote zinatendwa nje ya mwili. Na kumbuka mwili ni hekalu la Bwana, lakini dhambi moja ndo inatendwa ndani ya mwili, inatendwa ndani ya hekalu, ambayo ni uzinzi. Kwa hiyo anahakikisha kila unapofanya uzinzi vitu vyako vinaanza kuharibika. Kila unapofanya uzinzi vitu vyako vinaanza kufa. Lakini kingine ambacho wanakifanya, wanahakikisha wanaondoa hisia kama uko kwenye mahusiano. Wanahakikisha wanaondoa hisia kama uko kwenye ndoa. Wanaondoa hisia, hausikii hisia kabisa za kuwepo kwenye ndoa. Ndio maana hivi ninavyozungumza kuna watu wengine upo kwenye ndoa hata usikii hisia za kushiriki tendo la ndoa. Na wewe unaona ni kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho hii nguvu ya giza imekaa na inahakikisha kwenye hiyo ndoa hausikii kabisa hisia ya kufanya tendo la ndoa. Na itakachofanya inapandikiza roho ya mafarakano. Ndio maana hivi tunapozungumza kila siku ndoa za watu zinavunjika. Kila siku mahusiano ya watu yanavunjika. Sio kwamba watu wanapenda. Katika ulimwengu wa roho zipo hizi nguvu za giza ambazo ni jini mahaba. Ipo hii mizimu ambayo inajifunua kama mme na mke katika ulimwengu wa roho. Inahakikisha hayo mahusiano yanakuwa hayana amani. Inahakikisha kama ni ndoa inakuwa haina amani. Kwa hiyo wanaondoa hisia. Unaweza ukawa umpendi kabisa mwenzako. Ukimwona asubuhi unatamani hata umpige vibao. Akiongea hata kitu kizuri unakasirika, unasikia kuchefuka kabisa. Maana yake katika ulimwengu wa roho ni hizi nguvu za giza zinahakikisha zinapandikiza roho ya mafarakano. Lakini kingine wanachokifanya, kama kuna mtu ambaye ameshikiliwa na hizi nguvu za giza, wanaingia agano na huyu mtu. Kunakuwa kuna agano katika ulimwengu wa roho. Kama ambavyo watu wanapooana kupitia ndoa takatifu wanaingia agano, wanafungishwa ndoa na mchungaji. Pia katika ulimwengu wa roho nguvu za giza zinahakikisha wanatengeneza agano na huyo mtu ambaye wamemshikilia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wakati mwingine ukiwa umelala au uko macho unasikia dalili ya kuwepo na pete kwenye kidole chako cha pete. Hizo dalili unazozisikia ni dalili halisi kabisa katika ulimwengu wa roho. Maana yake mkononi mwako una pete ambayo umevishwa. Kwa hiyo kama wana tabia kuweka agano na huyu mtu, maana yake pia katika ulimwengu wa roho wana tabia ya kumvisha mtu pete ya agano kama ishara ya kuingia agano. Ndio maana mwishoni tutapokuwa tunaomba siku ya leo, kuna watu tutapokuwa tunaomba utashangaa unasikia kidole cha pete kinawasha. Na wengine utashangaa unavua kama pete, maanake katika ulimwengu wa roho kuna pete ambayo unaivua. Wengine utashangaa unavua kama sura ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Maanake ndicho ambacho kinakuwa kinatokea katika ulimwengu wa roho.
Ndugu msikilizaji wa Radio Zion Impact, napenda nikupe nafasi hii kukukaribisha kanisani kwetu. Najua leo nimepata nafasi, lakini nafasi itakuwa sio nafasi ambayo inajitosheleza. Tunapatikana sehemu moja inaitwa Eden Garden Njiro, karibu na Nabaki Afrika. Unaweza ukaja pale, unaweza tukapata muda mzuri sana wa kuweza kufunguliwa kama una hiyo changamoto ambayo unapitia ya kufungwa na jini mahaba, ya kufungwa na mizimu ambayo inajifunua kama mke au kama mume katika ulimwengu wa roho. Na ibada zetu ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 jioni na siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Unaweza ukaja kujumuika pamoja na sisi. Na pale Eden Garden tunapatikana ukiwa unaelekea kiwanda cha Sunflag upande wa kushoto baada ya Nabaki Afrika, utaona geti jeusi limeandikwa Eden Garden. Tunapatikana pale kila siku ya Ijumaa na kila siku ya Jumapili saa 3 asubuhi. Tunakukaribisha sana. Lakini pia kabla sijaingia kwenye maombi ya kuweza kuombea kinyume na hizi nguvu za giza ambazo zinakutesa, natamani ujiunge pamoja na sisi kupitia nambari ya sadaka ambayo ni namba ya Voda 0744222292. Nitarudia tena 0744222292. Na utakapotuma sadaka yako hakikisha unatuma jina lako na kile ambacho unatamani tukuombee. Kumbuka hii namba ambayo unatuma sadaka yako na namba ambayo unatuma jina lako ni madhabahu kabisa ambayo tumeiombea. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunapata nafasi ya kuombea jina moja baada ya jingine. Tuambie ni changamoto gani ambayo unapitia, au baada ya maombi kama kuna chochote cha tofauti ambacho kitatokea, tutumie ujumbe mfupi kupitia hii namba 0744222292. Na sisi tutakupa feedback juu ya ujumbe wako ambao umeutuma kupitia hii namba ya sadaka. Na saizi tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kufanya maombi. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kufanya maombi. Kama umekaa sehemu mbaya, hakikisha unakaa sehemu nzuri. Hakikisha unakaa karibu na mtu ambaye ataweza kukusaidia, kwa sababu nguvu za Mungu zitakuwa kubwa sana, zitakugusa popote ulipo, zitakufata popote ulipo. Na kama katika ulimwengu wa roho umeshikiliwa na hii mizimu ambayo inajifunua kama mme au mke, au kama umeshikiliwa na majini mahaba ambayo anajifunua kama mme au mke, leo ni mwisho. Roho Mtakatifu anaenda kushughulika. Ndio maana Paulo akasema, neno langu na kuhubiri kwangu hakutakuwa kwa maneno ya hekima ya kushawishi akili za wanadamu, bali kutakuwa katika dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa sio tu kwamba tumejifunza neno, ila zipo nguvu za Mungu ambazo zitaenda kukugusa hapo ulipo. Zipo nguvu za Mungu ambazo zitaenda kukufungua hapo ulipo. Kwa hiyo wakati huu napenda ufungue moyo wako. Napenda ujiandae kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Sitamani upitwe na huu uwepo. Sitamani baada ya hiki kipindi ubakie vile ulivyo. Sitamani ubakie na vifungo vyako. Natamani baada ya hiki kipindi kuisha ukutane na ile shuhuda ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili yako. Na nitakuwa na dakika chache za kuomba kama dakika 15, lakini zitakuwa ni dakika 15 ambazo zimebeba nguvu za Mungu. Zitakuwa ni dakika 15 ambazo zimebeba utiisho wa Mungu. Zitakuwa ni dakika 15 ambazo zimebeba kufunguliwa na zimebeba majibu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawaleta watoto wako mbele ya uso wako, Mungu wa haki. Kila nguvu ya giza ambayo inajifunua kama mizimu, ambayo katika ulimwengu wa roho ina uhalali wa kuwa mke au mume, ninamleta yoyote anayesikiliza siku ya leo. Ninamleta yoyote ambaye amejiunganisha na sisi siku ya leo. Hata kama yuko YouTube, hata kama yuko Instagram, hata kama yuko Facebook, popote walipo, ninawaleta mbele ya uso wako. Kwa mamlaka ya kikuhani, ninaomba rehema juu ya kila uhalali wa nguvu za giza ambayo imewashika katika ulimwengu wa roho, Kama ni mizimu, ninaomba rehema juu yao. Katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya maovu kumbuka rehema. Kila agano ambalo limefungwa katika ulimwengu wa roho ambalo linasababisha muunganiko wa hizi roho za nguvu za giza kujifunua kama mke au kama mume katika ulimwengu wa roho, kila malango yao ambayo yameshikiliwa katika ulimwengu wa roho, kama ni lango la mahusiano, kama ni lango la ndoa, damu ya Yesu ninaiamrisha sasa ipite kwenye hayo malango, ipite kwenye hayo malango, ipite kwenye hayo malango, ipite kwenye hayo malango. Kila maagano leo yanasitishwa, kila maagano leo yanavunjika, kila maagano leo yanasitishwa, kila maagano leo yanabatilishwa. Ewe babu ambaye umemshikilia huyo dada, ewe bibi ambaye umemshikilia huyo kaka, mwachie sasa kwa jina la Yesu, mwachie sasa kwa jina la Yesu, mwachie sasa kwa jina la Yesu. Na hivi ninavyozungumza kuna mtu mmoja kidole cha pete kinawasha, na hivi ninavyozungumza kuna mtu mmoja pete inavuliwa, pete ya ngozi toka kwa jina la Yesu, pete ya ngozi toka kwa jina la Yesu. Hilo agano vunjika sasa kwa jina la Yesu. Mwachie huyo mtu wa Mungu, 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 mwachie huyo mtu wa Mungu. Toka ewe jini mahaba, toka ewe mizimu, mwachie huyo mtu wa Mungu sasa, mwachie huyo mtu wa Mungu sasa. Hivi ninavyozungumza damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, inaanza kufungua watu. Kuna watu wako mikoa mbalimbali, naona wameshaanza kufunguliwa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita hadi kwenye malango ya ndoto. Damu ya Yesu inapita hadi kwenye malango ya ndoto. Watu wameanza kufunguliwa. Popote ewe jini mahaba, popote ewe mizimu mlioshikilia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa sasa, achia hiyo ndoa. Ndoa unayepanda mbegu ya mafarakano hawaishi kwa amani. Ndoa unayepanda mbegu ya mafarakano, achia sasa kwa jina la Yesu, achia sasa kwa jina la Yesu, achia sasa kwa jina la Yesu, achia sasa. Toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia. Na hivi ninavyozungumza kuna mtu mmoja huwa unaota ndoto. Hii nguvu ya giza huwa inakuja katika ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto, na ikija inaiba vitu vyako, ikija inaiba vitu vyako. Kuna mtu mmoja Mungu amekubariki sana kwa eneo la uchumi, lakini uchumi wako hausogei kwa sababu lango la uchumi kwa eneo la ndoa limeshikiliwa kupitia hii mizimu. Lakini leo wanakuachia, leo wanakuachia. Aya, achia hiyo ndoa sasa, aya, achia hiyo ndoa sasa. Come out you demon, come out you demon, come out you demon, come out you demon, come out you demon. Achia hiyo ndoa, kimbia, achia hiyo ndoa, kimbia, achia hiyo ndoa, achia uchumi sasa, achia uchumi sasa, achia uchumi sasa, achia uchumi sasa, achia uchumi hiyo ndoa, achia uchumi hiyo ndoa. Kuna mtu mmoja kila fursa zinavyokuja, kila fursa zinavyokuja unaota ndoto huyu babu anakuja katika ulimwengu wa roho. Kila fursa zinavyokuja unaota bibi anakuja katika ulimwengu wa roho, wanakuja kuzuia hizo fursa, lakini leo wanapigwa na kuondoka, leo wanapigwa na kuondoka. Roho Mtakatifu, wafate hapo walipo, wafate hapo walipo, wafate hapo walipo, wafungue sasa, wafungue sasa, wafungue sasa, wafungue sasa, wafungue sasa. Yes, kuna watu unaona pete zinavuka, kuna watu unaona pete zinavuka, kuna watu unaona pete zinavuka, kuna watu wanavuliwa mavazi ya aibu, kuna watu wanavuliwa mavazi ya aibu, kuna watu wanavuliwa sura za kizee, kuna watu wanavuliwa sura za kizee, kuna watu wanavuliwa sura za kizee. Vuka sasa, toka, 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 vuka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja naona umefungwa kamba kwenye miguu na mikono. Kuna mtu mmoja naona umefungwa kamba kwenye miguu na mikono. Hakuna kitu chako ambacho kinaenda, hakuna hatua ambayo unaenda, lakini leo hizo kamba zinakatika. Kamba katika kwa jina la Yesu. Kamba za kiroho katika kwa jina la Yesu. Hizo kamba katika, hizo kamba katika, hizo kamba katika, hizo kamba katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Mungu, na naona unapenda sana kuomba, naona unapenda sana kusoma neno, naona unapenda sana kufunga, lakini umeshindwa kufanya vyote kwa sababu katika ulimwengu wa roho hii nguvu ya giza imekushikilia kwenye hilo eneo. Na achia moto sasa, na achia moto sasa. Mwachie mtumishi wa Mungu, mwachie mtumishi wa Mungu, mwachie mtumishi wa Mungu. Toka we jini maba, toka we jini maba, toka we jini maba, toka we mzimu wa babu, toka we mzimu wa bibi. Mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa kwa jina la Yesu. Mwachie sasa.
Sasa kwa jina la Yesu, mwachie sasa kwa jina la Yesu. Unatoka, pigwa toka, pigwa toka, pigwa toka, pigwa toka, pigwa toka, pigwa toka. Achia utumishi, achia utumishi, achia utumishi, achia utumishi, achia utumishi, achia utumishi. Yes, kuna watu 10 nawaona. Kuna mabinti 10 naona mnatakiwa mfunge ndoa mwaka huu, lakini mmepitia vita kwa muda mrefu, lakini mnatakiwa mfunge ndoa mwaka huu. Na hizo nguvu za giza zimeshikilia, zinahakikisha uolewi. Hizo nguvu za giza zimeshikilia, zinahakikisha uolewi, na mahusiano yako yamekuwa yakivunjika sana, lakini leo wanaachia mahusiano. Ayachia mahusiano, pigwa kwa jina la Yesu, achia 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 mahusiano, pigwa, achia mahusiano, pigwa, achia mahusiano, pigwa, achia mahusiano. Yes, naona babu anahangaika, naona babu anahangaika, naona babu anahangaika, naona babu anahangaika. Kuna mtu mmoja kidole cha pete kinawasha. Huyu dada naona kidole cha pete kinawasha. Huyu dada naona kidole cha pete kinawasha. Kidole cha pete kinawasha. Kuna dada mmoja huko Arusha, umestruggle sana kwa eneo la mahusiano, lakini leo wanaachia mahusiano yako. Leo wanaachia mahusiano yako. Umepitia majonzi, umepitia disappointment, lakini leo wanaachia. Pigwa babu, pigwa babu, pigwa. Achia sasa, achia sasa kwa jina la Yesu, achia sasa, toka, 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 achia sasa, toka. Kuna mtu mmoja naona Mungu ameweka utajiri mkubwa sana ndani yako, lakini hizi nguvu za giza zimeondoa vazi la fedha ambalo Mungu alikuwa ameweka ndani yako. Hizi jini mahaba, haya majini mahaba yameondoa vazi la fedha. Hii mizimu imeondoa vazi la fedha, alafu wameweka roho ya kukataliwa. Ndio maana kila fursa zinapokuja unashangaa watu wanailisha, kila anayekuahidi unashangaa mtu anailisha, kila kazi wanazoleta unashangaa watu wanailisha. Lakini leo wanaachia uchumi wako. Pigwa kwa jina Yesu, pigwa kwa jina Yesu. Nye mizimu toka, nye mizimu toka, nye mizimu toka, achia, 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 achia. Yesu anaondoka, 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 anaondoka. Na huyu mtu naona umebarikiwa kwa habari ya fedha za kigeni, naona umebarikiwa kwa habari ya milango ya kimataifa, lakini walikuwa wamezuia kwa muda mrefu. Leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia, leo wanaachia. Pigwa kwa jina Yesu, pigwa kwa jina Yesu, pigwa kwa jina Yesu, pigwa kwa jina Yesu, pigwa, achia, pigwa, achia uchumi wa huyo mtu, pigwa, achia biashara za huyo mtu, pigwa, achia fursa za huyo mtu, pigwa, achia. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, mnaondoka, mnapigwa, moto unapita. Yes, babu naona anakimbia. Yes, babu naona anakimbia, babu naona anakimbia, babu naona anakimbia, babu naona anakimbia, babu naona anakimbia. Yes, kuna kundi la watu wengine nazungumza nao sasa. Roho Mtakatifu nazungumza nao watu sasa. Kuna damu ya agano, kuna damu ya agano, kuna sadaka za agano zilitolewa kwenu, kuna sadaka za agano zilitolewa kwenu, na hizo sadaka zimekufungamanisha na hii mizimu, hizo sadaka zimekufungamanisha na majini mahaba, lakini leo wanaachia damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita. Yes, hiyo damu ya Yesu inafuta sasa maagano, inafuta maagano, inafuta maagano, inafuta hizo hukumu, inafuta viapo, inafuta matambiko, inafuta mazindiko, inabatilisha kila matamko. Damu ya Yesu pita, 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 damu ya Yesu pita. Yes, kuna mtu mmoja naona damu ya Yesu inaachiliwa Moshi. Naona damu ya Yesu inaenda mpaka Moshi kwenye madhabahu ya kwenu. Damu ya Yesu inaenda mpaka Moshi kwenye madhabahu ya kwenu. Naona kuna madhabahu kali ambayo hairuhusu watu kuingia kwenye ndoa. Kuna madhabahu kali ambayo hairuhusu watu kuvuka kwenye mahusiano. Lakini leo wanaachia, leo wanaachia. Damu ya Yesu ipite, nenda kwenye hizo madhabahu. Damu ya Yesu pita, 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 nenda kwenye hizo madhabahu. Damu ya Yesu inapita, inaenda kwa hizo madhabahu. Yes, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu. Kuna mtu mmoja asili yako unatokea Bukoba. Damu ya Yesu inaenda kwenye Nyaruju. Damu ya Yesu inaenda kwenye Nyaruju. Pigwa sasa, achia. Pigwa sasa, achia. Pigwa sasa, achia. Pigwa sasa, achia. Yes, kuna milango ya watu inafunguka. Milango ya ndoa inafunguka. Milango ya mahusiano inafunguka. Milango ya uchumi inafunguka. Milango ya biashara inafunguka. Hizo nguvu za giza leo wanakuachia. Naona moto ulao unapita kama kimbunga. Naona moto ulao unapita kama kimbunga. Naona moto ulao unapita kama kimbunga. Achia tweka, achia tweka, achia, chomoka, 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 pigwa, chomoka, pigwa, chomoka. Kuna mtu mmoja hivi saizi ninavyozungumza, ndoa yako iko matatani na mnakaribia kupeana divorce.
Na huo mpango sio mpango wa Mungu. Ni nguvu za giza zimepandikiza mbegu ya fitna. Ni nguvu za giza ambazo ni jini mahaba, ambazo ni hii mizimu imepandikiza roho ya mafarakano. Leo wanaachia, achia hiyo ndoa, achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa, toka, achia ndoa, toka, achia ndoa, toka, achia ndoa, toka, achia ndoa, toka. Hiyo ndoa ivunjiki, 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 toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaachia ndoa, toka. Wanaachia ndoa, toka. Wanaachia ndoa, toka. Yes, kuna mtu mwingine hivi ninavyozungumza, kipindi ambapo umeamua kuoa ndo uchumi wako umekaushwa. Kipindi ambapo umeamua kuoa ndo uchumi wako umekaushwa. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho hawataki uoe. Katika ulimwengu wa roho hawataki uingie katika hiyo ndoa. Aya, sasa achia mahusiano, achia uchumi, achia uchumi ingia kwenye ndoa, achia uchumi ingia kwenye ndoa, achia uchumi ingia kwenye ndoa. Pigwa kwa jina Yesu. Achia uchumi ingia kwenye ndoa, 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 achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi, achia uchumi ingia kwenye ndoa. Achia sasa, achia sasa, achia aende kutoa mali, achia aende kutoa mali, achia uchumi, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja kila ukilala huwa unaota mbwa wanakuja kwa njia ya ndoto. Na ukiota tu hizi ndoto za mbwa unashangaa unaingiwa na roho ya uzinzi. Ni hizi nguvu za giza ambao ni jini mahaba, ambao na hii mizimu inapandikiza hizo roho za mbwa. Na hizi roho za mbwa zimebeba uharibifu kupitia uzinzi. Ninaachilia moto sasa, hizo roho za mbwa toka kwa jina Yesu. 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 Nye mbwa mliomzingira mnapigwa, moto uliopita mnapigwa, moto uliopita mnapigwa, moto uliopita mnapigwa. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Yes, kuna watu nguvu za Mungu zinawagusa, unashindwa hata kusimama. Hatakiwi ujizuie, hatakiwi ujizuie. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya, kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Yes, kuna mtu mmoja wakati ukiwa mdogo walichukua kitovu, wakati ukiwa mdogo walichukua meno ya kwanza, walichukua kucha, walichukua nywele za kwanza, wakazipeleka kuzifanyia maagano. Wanaziachia sasa, wanaziachia sasa. Popote walipochukua nywele zako, popote walipochukua kucha, popote walipochukua kitovu, pigwa nguvu za giza, pigwa, achia mizimu, achia mizimu, achia mizimu, achia. Mnapigwa fire kwa jina la Yesu, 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 fire kwa jina la Yesu. Achia sasa, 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 achia sasa. Hiyo mizimu achia. Yes, wanaondoka wanakimbia, wanaondoka wanakimbia, wanaondoka wanakimbia, wanaondoka wanakimbia, wanaondoka wanakimbia. Hivi ninavyozungumza kuna watu milango inafunguliwa. Hivi saizi ninavyozungumza kuna watu milango inafunguliwa. Kuna mtu unatakiwa usafiri nje ya nchi, lakini roho ilikuwa imekuzuia. Huwa unaota ndoto huko airport, lakini umesahau passport. Lakini leo wanakuachia. Naona safari za kimataifa zinafunguliwa. Naona visa zinapigwa kwenye passport. Naona visa zinapigwa kwenye passport. Kuna mtu mmoja tenda za kampuni yako zilikuwa zimezuiwa, lakini baada ya leo naona tenda zinaachiwa. Naona tenda zinaachiwa. Naona tenda zinaachiwa. Kuna mtu mmoja ulikuwa unaitwa kwenye interview, lakini haupati kazi, lakini baada ya leo naona wanaachia hizo kazi, wanaachia nafasi za kazi, wanaachia nafasi za kazi. Kuna mtu mmoja alikuwa ameshikilia CV, lakini naona hiyo CV sasa wanaachia, wanaachia. Babu achia CV, bibi achia CV, mjomba achia CV, mzimu wa shangazi achia CV, mzimu wa mjomba achia CV, mzimu wa babu achia CV. Naachia sasa, naachia sasa, pigwa, naachia sasa, pigwa, naachia sasa, pigwa, naachia sasa, pigwa, naachia sasa, pigwa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita. Naona kama radi inapita inaenda kuwagusa watu. Watu wanafunguliwa sasa, watu wanafunguliwa sasa, watu wanafunguliwa sasa. Malango ya ndoto yanakombolewa, malango ya ndoto yanakombolewa, malango ya ndoto yanakombolewa. Funguka, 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 funguka. Achia malango ya ndoto, hautatumia tena kama lango, hamtatumia tena kama lango. Achia hayo maono, achia hayo lango ya maono, achia lango la maono, achia lango la maono ya usiku, achia lango la maono ya usiku, hamtatumia. Na atakasa hayo malango, malango ya maono ya usiku.
Na takasa malango ya maono ya ndoto, na takasa malango ya ndoto, na takasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mnapigwa, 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 mnaondoka, mnapigwa, mnaondoka, mnapigwa, mnaondoka, mnapigwa, mnaondoka, mnapigwa, mnaondoka. Kuna mtu mmoja unatakiwa upate uzao na uko kwenye ndoa, una mtoto mmoja, unatakiwa upate watoto wengine, lakini hizi nguvu za giza zimekaa kwenye hilo tumbo, zimekaa kwenye hilo tumbo, hazitaki tena upate uzao. Naona kuna mzimu wa babu unazuia huo uzao, kuna mzimu wa babu unazuia uzao, na naiona fibroid ambao umeipanda kwenye hilo tumbo, naona fibroid, naona hormone balance ambao umeipanda kwenye hilo tumbo, naona hormone balance ambao umeipanda ndani yako. Aya, sasa mnapigwa, achia magonjwa, toka ayo magonjwa, toka ayo magonjwa, toka ayo magonjwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka ayo magonjwa, toka ayo magonjwa, toka ayo magonjwa, toka ayo magonjwa, pigwa, toka ayo magonjwa, magonjwa, magonjwa. Yes, kuna mtu mmoja kwenye tumbo lako magonjwa yanatoka. Kuna mtu mmoja kwenye tumbo lako magonjwa yanatoka. Huwa unapata ujauzito afu na miskeri. Huwa unapata ujauzito afu unatoka. Huwa unapata ujauzito afu unaharibika. Lakini baada ya leo hutaharibika tena. Baada ya leo hutaharibika tena. Naona nguvu ya Mungu inagusa kwenye hilo tumbo. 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 Fire! Fire! Come out, demons. Come out, demons. Come out, demons. Come out kwa jina la Yesu. Kuna hili kundi la mwisho ambalo nataka kumaliza nalo. Hawa watu hawaruhusiwi kumiliki chochote. Umejitahidi kuweka akiba umeshindwa. Umejitahidi kununua ardhi umeshindwa. Umejitahidi kununua viwanja umeshindwa. Umejitahidi kununua gari umeshindwa. Hakuna chochote ambacho unamiliki. Katika ulimwengu wa roho wameondoa umiliki wako. Hakuna chochote unachomiliki. Lakini baada ya leo unakwenda kumilikishwa upya. Baada ya leo Mungu anakwenda kumilikishwa upya. Acheni sasa umiliki. Achia umiliki, achia umiliki, achia umiliki. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia umiliki, achia umiliki wa ardhi, achia umiliki wa ardhi, achia umiliki wa vitu vinavyoonekanika, achia umiliki wa baraka ambazo zinaonekanika, achia umiliki wa baraka tangible. Achia sasa, achia sasa, achia anunue viwanja, achia anunue magari, achia ajenge, achia sasa, aweke akiba, achia, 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 achia kwa jina Yesu, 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 achia, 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 fire. Kuna mtu mmoja unatakiwa usafiri nje ya nchi, unatakiwa usafiri nje ya nchi. Naiona safari ipo karibu, lakini hizi nguvu za giza wamezuia safari yako, safari ya kimataifa, safari ya kimataifa. Na huko ndo ambako baraka zako zipo. Kila ukitaka kutafuta visa huwa unaota ndoto, mzimu wa babu unakuja kushiriki nawe tendo la ndoa. Lakini leo, kuanzia leo unaondoka. Fire kwa jina Yesu, mwachie mara moja. Fire, babu kibia pigwa, babu kibia pigwa. Fire kwa jina Yesu, babu kibia pigwa, babu kibia pigwa. Fire, come out, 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 come out. Kwa jina Yesu, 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 achia sasa, achia sasa, achia sasa. Yes, kuna shuhuda, kuna watu shuhuda zinatengenezeka, kuna watu shuhuda zinatengenezeka. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Chochote ambacho kimetokea kwako, napenda ututumie ujumbe mfupi. Kama kuna shuhuda ambayo imetengenezeka kupitia maombi ya siku ya leo, napenda ututumie ujumbe mfupi kupitia namba yetu ya huduma 0744222292. Tumia ujumbe mfupi. Ni kitu gani ambacho kimetokea wakati wa maombi? Ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu amefanya wakati wa maombi? Shuhuda yoyote, tunaomba utumie ujumbe mfupi na sisi tutaendelea kuombea ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Lakini pia ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana babangu wa kiroho Sunbellakyando kwa kuniamini na kunipa hii nafasi. Namshukuru sana kwa kuniamini. Najua ni kwa sababu ya neema ya Mungu, sio kwamba nafaa sana. Tunapenda tukukaribishe sana, tukaribishe sana kwenye huduma yetu. Kama nilivyosema hapo awali, tunapatikana Njiro, ukiwa unaelekea Sunflag karibu na Nabaki Africa, tuko upande wa kushoto, utaliona geti jeusi limeandikwa Eden Garden. Tunapatikana kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 12 na siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 tunapatikana hapo. Mungu awabariki sana na karibuni sana.
Asanteni sana.